The beautiful day, washikaji zangu kupitia Longa TV, yule yule the best online presenter kama kawa Dafoka, mzee wa kazi. Nishafika hapa, niko na Dr. Masumbuko. Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa tamthilia ya Huba, nadhani sura utakuwa ushakutana nayo na utakuwa kuona shughuli yake na anaoifanya humo ndani. Sasa kila mkali ana mkali wake. Mzee wangu, mambo mambo anaenda mzee, za siku nyingi, kitambo sana toka tukutane kwa nani kala na marehemu sijui.
Poa. Good good. Nzuri brother. Ya, nani kala na marehemu kweli, siku zimepita. Ya.
Sasa aliyekuwa na marehemu nani kati ya mimi na wewe?
Dan Mo.
Ah, Dani Mondo kala na marehemu.
Ndio.
Mzee wangu, wewe ni mtu wa wapi kwanza?
Mi ni mtu wa Kigoma.
Okay.
Ya. Nimezaliwa Dar es Salaam lakini wazazi wangu ni watu wa Kigoma. Ya.
Na Kigoma sasa hivi ukitaja ni moja kati ya mkoa ambao umetoa masuperstar wengi sana. Diamond Platnumz, Alikiba, Baba Levo, kina nani wametoka wengi sana. Katika huo mkoa wewe unajivunia nani kuona kwamba ametoka pale?
Katika mkoa wa Kigoma mtu ambao najivunia sana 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 na akapaisha mkoa wetu ni Diamond Platnumz. Ndio msanii ambaye namkubali sana Tanzania. Ingawa Kigoma wametoka wasanii wengi, Chege Chigunda, Alikiba, umeona Baba Levo. Endapo nyewe namjua Baba Levo, mimi namjua kitambo kabisa, anaanza mziki namfahamu. Kabla hajaitwa Baba Levo, anaitwa OBD.
Anaitwa
OBD namjua.
mzee wangu Baba Levo, kwa heshima zote na taadhima. Kumbe mzee wangu last time tunakutana hukuniambia kama unaitwa OBD. Nitakutafuta kote ulipo. Sasa tuachane na OBD Baba Levo. Diamond Platnumz ameanza mziki na sasa hivi ametimiza miaka 10 katika muziki. Ni kitu gani ambacho kilikumotivate zaidi wewe kumfuatilia Diamond Platnumz?
Upambanaji wake katika mziki, maana alianza katika hali ya changamoto kubwa, lakini mpaka sasa tunaona ndio kaleta maendeleo makubwa sana kwa mziki wa Bongo Flava Tanzania. Yeah. Ndio maana namkubali sana.
Unahisi nyimbo za Diamond zina tofauti gani na nyimbo zingine zote ambazo ziliwahi kutoka kipindi cha nyuma?
Za Diamond kwanza zinachezeka vizuri, alafu pili kunakuwa kuna ladha fulani hivi ambao wewe ukizisikia zinakuconvince hata kudansi, hata kama ulikuwa ni mgonjwa lazima ucheze. Tofauti na nyimbo zingine za kizamani ambazo maudhui yake yalikuwa kama nyimbo fulani hivi za ugomvi ugomvi. Umeona, nikikumbuka kipindi hicho wanaimba kina TMK, Mgambo tunaruka na ukanyagana, mtu akiwa ukumbini mpaka sarakasi anaruka. Sasa unakuwa unahisi tu kuna uwanja wa karate. Ya, lakini sasa hivi za Diamond Platnumz mtu anacheza vizuri kabisa. Ya.
Wanangu mgambo tunaruka na kukanyagana, mko wapi siku hizi? Hatuwaone jamani, fanyeni mrudi, yani tumemisi zile sarakasi fulani hivi tukiwa kwenye makumbi ya starehe. Danny Mo ama kwa jina jingine Dr. Masumbuko. Nasibu Abdul Diamond Platnumz ni mtu wa Kigoma na the same way pia ni mtu wa Kigoma. Nataka tuzungumze kitu kimoja. Kwa neno jingine naweza nikasema kwamba wewe role model wako ni Diamond Platnumz, lakini kuna vitu ambavyo huenda Diamond amekuwa akivifanya havikuvutii, si ndivyo? Vimekuwa una wish kukutana naye na umwambie bwana hiki bwana sopo, nataka uniambie ni vitu gani ambavyo Diamond amekuwa akivifanya alafu wewe kama vinakukatisha tamaa hivi kuendelea kumfuatilia zaidi.
Kwa Diamond Platnumz, manake tukizungumzia Diamond mpaka jina lenyewe naliona zito, manake ni mtu mkubwa sana, si Tanzania mpaka dunia. Mimi naweza nikasema vitu vingi anavyovifanya kwangu mimi naona ni sawa, kwa sababu yule ni msanii na yupo katika kupambana ili kufikisha tasnia ya mziki ufike mbali kidunia. Lakini lengo langu kabisa kuweza kukutana na Diamond na maneno makuu manne ambayo naweza nikamwambia yeye face to face. Mimi naweza nikasema kwamba ni msanii wa kwanza wa Bongo Movie kumappreciate msanii wa Bongo Flava.
Tulia hapo hapo. Kwa heshima na taadhima, Chibu Denga, Chibu Dangote, Baba Tifa, Baba Nilan, Diamond Platnumz. E bwana, popote utakapoona interview hii hapa nikiwa na Dr. Masumbuko kutokea Huba, haya ni maneno yake manne ambayo anawishi kukutana na wewe alafu akueleze face to face. So tutafanya huo mchakato alafu tutakutafuta tuone inakuwaje. Twende kazi. Maneno yako manne ambayo unatamani kumwambia Diamond Platnumz.
Mimi hayo naweza nikamwambia yeye muhusika, kwa sababu hiyo itakuwa ni secret issue. Nikikutana naye ndio nitamfahamisha na nitamwambia maneno, na nitakimwambia atakuwa ni mapya kwake, hajawahi kuyafikiria toka azaliwe.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo nitapokutana naye ndio nitamwambia hayo maneno. Ila nimemwambia akae akijua kwamba sisi watu wa Kigoma tunamkubali sana, kwa sababu hata Alikiba pia ni wa Kigoma, lakini namkubali Diamond kwa sababu kafanya mambo makubwa sana ya kutimiza miaka 10 katika industry ya Bongo Flava. Si swala dogo, ni swala kubwa sana. Maanake anakutana na changamoto nyingi, lakini anapambana. Kwa hiyo namu appreciate sana Diamond. Yeah.
Asante mzee Chibu kwa connection zako za Tanzania, Kenya, ukatupeleka mpaka pale sehemu zingine mzee. Do, noma sana. Haraka tuzungumze jambo jingine kuhusiana na Diamond Platnumz. Ni nyimbo gani ambayo unaipenda sana ya Diamond? Yaani ukilala ukiamka unaimba, yani muda wote yani.
Moyo wangu ambao alimbaga ile nyimbo akiwa na Wema Sepetu, moyo wangu, moyo wangu naipenda, na nyimbo ile ya kwanza kabisa nenda ukamwambie, nazikubali sana. Yeah, ingawa na zingine zote nazielewa, lakini hizo pia na zinanigusa sana.
Inaonekana mzee unafahamu vitu vingi sana kuhusiana na hawa wasanii ambao original yao ni Kigoma, kama ambavyo umetufahamisha kwamba Baba Levo kabla kuitwa Baba Levo huyu tunamfahamu sisi, si ndivyo? Alikuwa anaitwa OBD, si ndivyo? Ehe, Diamond Platnumz kwa Kigoma ni mzaliwa wa eneo gani pale?
Diamond Kigoma pale ni watu ambao walikuwa wanakaa niseme sana Bulega ya Kibirizi huko, sawa? Kibirizi sehemu ambayo ya uvuvuvuvi ndiko wao walikuwa wanakuishi sana. Ya maeneo hayo, kwa maana kwamba kila msanii kwenye location zao ambapo walikuwa wanapoishi. Ni kama tukimzungumzia Chege Chigunda, yeye ni mtu wa Ujiji, Baba Levo ni mtu wa Mwanga pale, umeona yeye mwenyewe anapajua ni mtu wa Mwanga anakoishi hivyo. Yeah.
Ni jambo gani ama ni nafasi gani ambao Diamond Platnumz hajawahi kuipata na unawishi aipate? Mfano tumemwona Mwana FA ameanza mziki kitambo, leo hii ni mheshimiwa mbunge. Ama ni kitu gani ambacho unatamani Diamond akifikia lakini bado hajakifikia?
Katika uongozi ama katika masuala ya mziki,
Chochote kile, uongozi, uwe muziki, yani labda nataka unatamani umuone anafanya collab na fulani, ama unatamani kuona Diamond anakuwa mheshimiwa mbunge au anakuwa diwani, yani vyovyote vile.
Ya mimi Diamond natamani sana sana na naamini kwamba kwa hilo swala kweli itawezekana. Natamani afanye collab na Chris Brown, msanii wa Marekani. Na katika uongozi ninaamini tu yeye ubunge akuhitaji 2025 anapata tu, anakuwa mheshimiwa, kwa sababu hata mbunge huyu mheshimiwa Tale, yeye ndo alimpa go ahead. Alimwambia naomba uchukue fomu ukagombee ubunge, na kule mwisho wa siku akagombea na akapata. Kwa hiyo hata naye atakapokuwa yuko lidhaa kaamua sasa, yani kwa mheshimiwa ni fast, dakika 0 anaitwa mheshimiwa. Yeah.
Wanasema riziki ya mtu ipo mikononi mwa mtu. Vijana wengi sana wamekuwa wakijitokeza na kusema kwamba ni mtoto wa Diamond, mwingine anafanana na Diamond na nini. Mimi nataka neno moja kwa watu ambao wamekuwa wakijitokeza na wakitumia mgongo wa Diamond kuhakikisha kwamba mambo yao yanakwenda.
Ya, katika masuala ya familia kweli kuna watu walizungumza sana kwamba huyu sio mtoto wa Diamond. Umeona, mimi naweza nikasema kwamba muhusika ndio huwa anajua. Na sisi wa Tanzania tuna kauli moja. Mimi nyumbani Kigoma, Diamond kwao ni Kigoma. Sisi mtoto akizaliwa huwa anaangaliwa kwenye vidole vya mikono, vidole vya miguu na uso. Hivi hivi vya mikono, vya miguu, anaangalia kwamba huyu anafanana na baba yake ama huyu anafanana na baadhi ya wanandugu katika ukoo wetu. Lakini Diamond wanaye wote anafanana nao. Yaani kama hajafuata uso utakuta mdomo kwa baba. Kama vipi mdomo labda kwa mama, basi mikono kwa baba. Lakini watu ambao wanasema kwamba wale si watoto wake huwa wanaongea tu. Unajua kwamba kila mmoja anaongea kitu ambacho anachojisikia. Yeah. Sema tu kwa sisi wa Bongo, ukiongea jambo ambalo ni la kweli, hawakawii kuzungumza kwamba unatafuta kiki. Hayo ni maneno tu ambayo wanazungumza wao, lakini unapoliona hili jambo liko sahihi lazima uzungumze pia. Ndio maana kuna kauli moja mheshimiwa anasema, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mtu kifanya vizuri unastahili hongera.
Bwana, kumbe kuna mbinu nyingi sana za kufahamu kwamba huyu bwana mtoto wangu mimi sijapigiwa, yani huyu wa kwangu. Lakini kuna pia hizo mbinu kama alivyosema kwamba unaweza kutumia vidole. So shout out to my daddy popote ulipo. Mimi ukiniona mimi ushamuona baba yangu, and I love you so much. Kutoka kwako wewe kama mkazi wa Kigoma na mtu ambaye pia mpambanaji kupitia tamthilia ya Huba, na leo hii nikikupa nafasi ya kukutana na Diamond Platnumz kupitia chaneli yake ya TV ambayo anayo ya Wasafi TV, ni kitu gani ambacho unaweza ukasema nikikianzisha pale itakuwa kama asante?
Kitu kimoja, nikipata nafasi hiyo nitafanya vitu vingi tu ambavyo vinahusiana kwanza na nyumbani kwetu Kigoma. Naweza nikafanya kazi ambayo ya mazingira ya location kwa kina Platinum Kigoma, ambacho kile kitu kinakuwa ni kama ukumbusho, kama kumbukumbu. Ujue wasanii wengi akishatoka hata kufanya kazi katika location ya nyumbani kwao alikozaliwa huwa ni wachache. Lakini mimi nitajivunia, nitafanya vitu vingi nyumbani kwanza, alafu then nitaendelea kufanya vitu vingine katika sehemu mbalimbali. Yeah.
Okay. Wanasema kizuri kula na ndugu yako. Okay, inaonekana wewe ni yani die hard fan wa Diamond, si ndivyo eh? Lakini pia kuna Alikiba. Hem, tuzungumzie Diamond na Alikiba wote ni watu wa kutoka ukanda mmoja Kigoma, si ndivyo eh? Kwa nini hizi tofauti? Nyinyi kama watu wa Kigoma, ushauri kwao ni upi?
Sisi watu wa Kigoma wote kula wanatoka mkoa mmoja, Diamond na Alikiba, lakini utofauti upo katika utendaji wa kazi. Manake Diamond ana spidi na ana hasira kikazi, lakini kazi za Alikiba huwa zinakuwa ni nomo za kawaida ambazo hata haziwezi kukuconvince. Na ukija kuangalia hata uimbaji huwa ni tofauti, kwa sababu hawafanani sura na hata uimbaji pia huwa ni tofauti. Kwa hiyo kazi nyingi kwanza za Diamond huwa zinachezeka, alafu pili Diamond ni mtu ambaye anamiliki stage, anaimba huku anacheza. Yaani nataka kumfanisha na msanii mmoja mkubwa sana duniani kisha kuwa marehemu, anaitwa Michael Jackson. Yeah.
We ni miongoni mwa watu ambao niliwahi kupiga story na muhusika katika movie ya Heshima ya Ndoa, na we ni miongoni mwa watu ambao walikuwa mentioned pale kwamba hakuna Dany Mo, si ndivyo eh? Tunakwenda Geita sasa, si ndivyo eh? Unaweza ukawaambia nini watu wa kule kwamba sasa Dany Mo yuko pale, die hard fan wa Diamond Platnumz. Je, tukifika kule mzee, lazima ulitaje jina la Chibu
Yeah, mimi nataka niwaambie watu wa Geita kwanza wakae mkao wa kula. Tunadondoka Geita na mambo makubwa mazito mno. Lakini jina la Platinum kulizungumza mimi bado halitoniisha. Nitaendelea kulizungumza daima kwa sababu ni mtu ambaye namuappreciate sana, na mimi nitaomba kabisa Longa TV channel hii ni channel kubwa sana Tanzania. Nitaomba huyu mtu niweze kukutana naye ili nifikishe ujumbe, kwa sababu swala hili lipo miaka mingi, yani ndani ya miaka yake 10, na hili swala lipo ndani ya miaka 10 moyoni. Kwa hiyo nikaona ni heri nilizungumze naye ajue kwamba ana mdogo wake aliyoko Kigoma, mwenzake ni mtu wa Kigoma, na kiwa kuonana naye ili tuweze nikamilishe jambo na malengo yangu kufikisha ujumbe. Maneno manne tu
ambayo ni siri kati yako wewe na yeye.
Na yeye basi.
Sasa Diamond, wewe utakuwa ni secret keeper wa huyu bwana. Kwa heshima na taadhima, naamini wewe ni msikivu sana, na tutakutafuta ili kwamba tukutanishe naye, afu mkae kando hivi mzungumze, huenda kukawa na jambo fulani ambalo litakuwa ni lenye kukupa mwendelezo mzuri zaidi. Tunaamini unafanya kazi nzuri na hapo unaendelea kufanya kazi nzuri, and of course umeemploy vijana wengi sana. Mimi nataka kwa kumalizia mzee, bila kupoteza muda, nataka umwambie kitu chochote Diamond kwa kilugha chenu pale. Yani zungumza na Diamond kwa dakika moja kwa kilugha chenu. Neno fulani Diamond akitazama anasema ah, yeah.
Asante sana. Mimi nataka nimwambie Diamond ibikorwa biza, ni muntu musore, ni muntu aratanga, si umuntu afise umutima ubi. Kwa imani mufashe, arafasha abantu benshi cyane, nawe ni imani imuongoze katika kubikorwa vyage. Nico handa mubwira sana, imani mufashe akore ibikorwa neza nayo.
Ndio hayo.
Bwana Diamond utanitafsiria mzee wangu siku kukutana. Yo, thanks for your time. Yule the best online presenter. Mimi ni Dafoka Kapakao kwenye Instagram official_Dafoka. Oh, I'm signing out, man. Thank you so much for your time, man.